Uchaguzi wa marudio katika kata zetu tatu. Uchaguzi utafanyika tarehe 19 Januari 2019. Kwa hiyo uchaguzi utafanyika na ratiba ni kama ifuatavyo. Kwanza tarehe 14 Disemba mpaka tarehe 20 Disemba tutakuwa utaratibu wa kutoa fomu. Lakini siku ya uteuzi wa wagombea itakuwa tarehe 20 Disemba na kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 21 Disemba hadi tarehe 18 Januari. Na tarehe 19 ndio siku ya kupiga kura. Kwa hiyo tunawajulisha wananchi kwamba wale vyama vya siasa vijitokeze kufanya taratibu ndani ya vyama vyao, lakini pia vikimaliza wafuate taratibu, wachukue fomu kwa nafasi hizo za udiwani katika kata zetu tatu. Tumesema kwamba kutoa fomu tutatoa kuanzia tarehe 14 Disemba hadi tarehe 20 Disemba. Kwa hiyo tunatoa hivi tunavyozungumza na vyombo vya habari, tunaeleza kwamba fomu zinatolewa kuanzia tarehe 14 Disemba mpaka tarehe 20 Disemba. Kwa wajitokeze waje kuchukua fomu, lakini pia siku ya uteuzi wa wagombea itakuwa tarehe 20 Disemba. Kwa hiyo wachukue fomu, warejeshe, wajaze kwa utaratibu kama fomu zinavyoongoza. Mimi kama msimamizi wa uchaguzi, ofisi yangu iko wazi.
Simon Mboya, ndio mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbozi. Leo tumeitwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi kuja kupata utaratibu wa uchaguzi mdogo ndani ya wilaya ambao unakumba kata tatu: Ihanda, Hasanga na Ilolo. Huo utaratibu tumekwisha upata. Nashukuru kwamba afisa uchaguzi ametupa utaratibu kwamba tunaanza tarehe 14 hadi tarehe 20 wagombea kuchukua fomu. Baada ya hapo 21 ni siku ya uteuzi. Kuanzia hapo tutaendelea na suala la kampeni mpaka tarehe 18 Januari 2019. Tarehe 19 ndio uchaguzi wenyewe. Mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi nimefarijika pa wenzangu nao wana fursa hiyo ya kuja. Ninyi mashahidi, leo tulipoitwa hapa ni Chama cha Mapinduzi tu ndio kimeonekana na wawakilishi, lakini naamini nao wana mkakati wao, naamini ushindani upo, na tarehe 19 ndio siku itakao toa mwanga nani mshindi na nani mshindwa.
Ni kweli na mimi nimesikia tu kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza marudio ya uchaguzi kwenye kata ambazo ziko wazi, lakini kwa maana ya halmashauri ya Mbozi au wilaya ya Mbozi tunazo kata tatu: kata Ilolo, kata Ihanda, lakini pia na kata Hasanga. Sasa sisi, mimi kama mbunge wa Chadema pia ni mwenezi wa chama, msimamo wa chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni kwamba hatutashiriki chaguzi hizi, na haya sio maamuzi ya mimi Haonga, ni maamuzi ya kamati kuu ya Chadema ambayo iliketi pale Dar es Salaam kwamba hatutashiriki chaguzi za marudio. Na ni kwa nini hatutashiriki? Ili naomba liwekwe wazi kabisa, ni kwamba hatutashiriki kwa sababu ya kukanyagwa kwa demokrasia, kwa sababu ya kukiukwa kwa sheria ya uchaguzi, kwa sababu ya kukiuka taratibu na kanuni mbalimbali za uchaguzi. Kwa mfano, mnafahamu kwamba chaguzi mbalimbali ambazo zimefanyika nchini, tuliona kwamba wananchi wanapiga kura, lakini wakati wa kupiga kura taratibu zinakiukwa, yani aliyeshinda hatangazwi, anatangazwa mwingine ambaye hakushinda. Kwa mfano, nafika mahali kwenye kituo cha kupigia kura, wakala anahesabu kura ndani, lakini nje anaenda askari anaenda kubandika matokeo kwamba mtu fulani wa chama fulani, hasa wa Chama cha Mapinduzi, ameshinda. Kwa taratibu zimekuwa zikikiukwa sana, sheria zimekuwa zimekiukwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo baada ya hapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ikasema hapana, hatuko tayari kuona taratibu na kanuni za uchaguzi zinakiukwa. Kwa hiyo tukaamua kwamba tusishiriki chaguzi ndogo zinazofuata.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.